Niko katika makao makuu ya jeshi la polisi hapa mkoani Arusha, ambapo hii leo kamanda wa polisi mkoani Arusha Bwana Charles Mkumbo amefanya presi na waandishi wa habari kutoa taarifa kuhusiana na watoto wawili ambaye ni Ikram pamoja na Mourin.
Watoto ambao hawakuweza kupatikana mapema, mmoja alikuwa anaitwa Mourin David Ernest na wa pili huyu Mourin David alikuwa na miaka 6 ambapo alikuwa anasoma katika shule ya msingi la Vincent, na Ikram Salum huyo ambaye alikuwa na miaka 3 ambaye alikuwa ni bado ni mtoto mdogo. Juhudi za jeshi la polisi zilizaa matunda papo ambapo kwa kushirikiana na wananchi wema walipotupa taarifa kwamba mtekaji amekimbilia huko mkoani Geita. Tuliweza kufuatilia bila kuchelewa na kuweza kwenda kumpata huko Geita. Bahati nzuri au mbaya kwa upande mwingine ni kwamba aliweza kushiriki tena tukio la utekaji wa mtoto mwingine kule Geita. Kwa hiyo kwa sababu sisi jeshi la polisi tulikuwa tunamfuatilia kwa karibu, tuliweza kusaidia upatikanaji wa huyo mtoto wa kule aliyetekwa kule mkoani Geita akiwa kwenye nyumba ya kulala wageni na tayari akiwa amevuliwa nguo kwa ajili ya kupeleka kwa wazazi aweze kuwatishia aweze kujipatia kipato. Baada ya mtuhumiwa kumkamata, basi tulimrejesha hapa Arusha ili tuendelee na mahojiano kwa ajili ya kuwapata watoto ambapo hatukujua alikokuwa amewaficha. Ndipo hapo jana majira ya saa 8 za mchana ndipo alipofunguka na kuweza kukiri kwamba alihusika na kuwateka na watoto na tayari alishawadhuru. Hivyo tuliongozana naye mpaka kule Olasite ambapo aliweza kuonyesha sehemu ambapo alikuwa amewaua hawa watoto na kuweza kuwatumbukiza kwenye shimo la maji machafu katika nyumba ambayo ilikuwa imejengwa tu hivi karibuni na ilikuwa haikaliwi na mtu yeyote. Mtuhumiwa tunaendelea na uchunguzi. Mara uchunguzi utakapokamilika tutaweza kumfikisha mahakamani.